Mimi naweza omba Waiguru amefanya kazi mingi sana, na hii kiti running mate inaitishwa na watu wengi sana. Lakini kama ni kazi inafanya watu waitishwe hii kiti ya running mate, kazi ya Waiguru imeongea. Haongeangi, kazi yake ndio inaongea. Hakuna mahali anaendanga, yeye kazi yake ndio inaongea, unaangalia unaona ni kazi. Sasa tunaomba William Samoei Ruto kama ni kazi atuchagulie mwanamke Waiguru, na ndio tuna support Kirinyaga County, na ndio wetu, na ndio tunataka akuwe running mate wa UDA. Ametujengea soko Kirinyaga, hospitali tumenunua mpaka machini za kansa, kila kitu kwetu iko sawa, barabara ziko na lami. Kwetu Kirinyaga iko karibu kufanana na Nairobi. Gavana wetu Anne Waiguru ni yeye alituletea Huduma Center Kenya countrywide, na ukitaka kuchukua kitambulisho hiyo ni alirahisisha mambo ya pesa mashinani. Hospitali ukitaka kadi NHIF unaenda huduma, unahudumiwa haraka na unaenda nyumbani. Hiyo ndio maana tunaomba Vice President wetu Samoei Ruto atuchagulie Waiguru akuwe Deputy President.
Kuja tukiwa pamoja na tumejiunga, tuongee, tuseme kama kuna kitu tumeona na tukajadiliana, ni kusema Waiguru ataweza kufanya kazi sababu amefanya tukaona kwa macho. Amesoma, tunamjua, ako na ujuzi wa maendeleo, ni mvumilivu. Wakati mwingine hata ukimtusi haongei, huwezi kumuona kwa barabara akitusi watu. Yeye ni kufanyia watu kazi. Na kwa hivyo tunauliza UDA chama kama wanaweza kumteuri kama running mate wa Ruto, amushike na mkono, amuinue ili wamama tujisikie tuko akiwa mama mbele. Na kwa haya machache tungesema tuko pamoja na yeye na wamama wote tuna Nairobi wamshikilie ili tukue na deputy president wa tano wa William Ruto. Kazi imefanyika.